Kwa majina naitwa Mohamed Tajiri na kaimu mkurugenzi wa ukuzaji biashara. Leo hii mbele yetu hapa tuna wageni kutoka Benevo Professionals. Wageni hawa tuliona tangazo lao katika mitandao ya kijamii wakiwa wanakusudia kuratibu misafara ya biashara kwenda nchini Uturuki. Na baada ya hapo tukachukua hatua za kuwaita rasmi ili kuwapa maelekezo, lakini pia kuwapa uelewa wa shughuli za TanTrade na waweze kukidhi mahitaji ambayo sisi kama taasisi tunayasimamia. Na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TanTrade tumeweza kufanikiwa, wamefika leo hii hapa wakiwa na uongozi wote uliokamilika. Tumefanya kikao kazi kwa pamoja na tumewapa maelekezo yote, lakini na maelezo ya kina kuhusiana na shughuli za TanTrade kama ikiwa ndio taasisi pekee ambayo iko kwa ajili ya kuratibu biashara ya ndani na nje pamoja na ukuzaji biashara za ndani na nje. Hivyo basi mimi sina mengi ya kuyaongea kwa kuwa tayari nimeshatimiza wajibu wa taasisi yetu ya TanTrade, na nimshukuru mkurugenzi mkuu kwa kuwa ametuwezesha sisi kutupa miongozo ya kuweza kuwafata watu huko walipo kuliko kuchukua hatua za kisheria zaidi ili kutoa elimu, na wao wenyewe wako hapa watatoa ushuhuda. Kwa hiyo wanatusikiliza, wametusikiliza, lakini pia wanayo ya kuzungumza, tuwasikilize wao wenyewe.
Asante. Kwa jina naitwa Alfred Luvanda, ni mjumbe wa bodi kampuni ya Benevo ambayo inashughulika kuratibu misafara pamoja na makutano ya kibiashara nje ya nchi. Lakini pia naweza nikasema nimepata jambo la manufaa sana kwa kufika leo kama mjumbe wa bodi na kukutana na uongozi wa TanTrade, kwa sababu hapo awali na nabeba wajibu kwamba ni makamu rais wa shirikisho la vyama vya wachimba madini, lakini pia ni mwenyekiti wa wamiliki wa shule na vyuo binafsi nchini, taasisi ambazo zote zimekuwa zikifanya misafara kwa ajili ya kufuata bidhaa pamoja na teknolojia nchi za nje, hususan China. Lakini katika safari zote ambazo mimi nizishiriki na katika mazingira yote ambayo tumewahi kwenda nje ya nchi, tumekuwa tunamisi vitu vingi sana. Sio tu bridge kati ya serikali na sisi raia tunaosafiri umbali wa kilomita 12,000 nje ya mipaka ya nchi yetu, lakini pia kuna miongozo na kanuni na sheria na fursa ambazo tungeshirikiana na TanTrade kwa maelekezo tuliyoyapewa leo, tungeweza kufanya vitu vingi na vizuri kwa tija yetu binafsi, familia zetu, lakini pia na serikali kwa ujumla. Namshauri kila mmoja mwenye hizi ndoto na mwenye kuwaza, kwa sababu tukishirikiana na Benevo tutaendelea kufanya hivi, afike TanTrade. Ni eneo letu, ni eneo lenye tija na lenye makusudi mazima na dhamana ya kufanya hivi vitu. Nipende kumkaribisha kila mmoja. Ni wajibu wa kila mkurugenzi wa kila taasisi, mfanyabiashara kwa kila field, na hata wanafunzi wetu tuanze kuwafundisha sasa, maana tuna makusudi ya kufanya na wanafunzi wa vyuo vikuu mikutano mikubwa ya mentorship. Itabidi TanTrade wafike wawaeleze, ili watoto wetu waanze kuelewa hiki kitu kutoka katika ngazi ya shule, tuweze kuexcel kwenye mafanikio. Asante sana.
Kwa majina naitwa Joanita Cornelius Mutayoba, ni Business Development Director wa Benevo. Katika mengi ambayo yameongelewa, sisi kama Benevo tuna wing ya kwa ajili ya kupromote wanawake, na tunaona shughuli ambazo Mheshimiwa Rais Mama Samia anafanya, wanawake hajatuacha nyuma, na sisi tunafuata katika footstep hizo hizo. Tumepata mwaliko wa TanTrade ya kuelezwa ni nini kinafanyika, ni vipi mwanamke mfanyabiashara aweze kufanya vizuri, sababu Benevo pia inaongozwa na wanawake. So tukapenda pia kuwajulisha TanTrade kwamba tuna conference ya wanawake Dubai mwezi wa 4, inaitwa 21st Century Women's Conference. Lengo letu sisi kama Benevo ni kumweka mwanamke wa Kitanzania kwenye ramani ya dunia. Mama Samia ameshafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaendeleza kufanya hivyo. Kwa mfano, labda tungempata mkurugenzi Bi Latifa katika panel ile ya wanawake aseme jambo fulani katika swala la trade ama katika swala la TanTrade. Lakini pia sio Latifa peke yake, sio director peke yake, lakini tungetaka kupata wanawake wengine kutoka taasisi tofauti tofauti, na lengo hapa pia ni katika masuala ya leadership, masuala ya entrepreneurship and future trends. Tukiongelea kwenye masuala ya future trends, kuna mambo mengi. Kuna wanawake ambao wanafanya vizuri kwenye madini, na Tanzania inajulikana na madini. Sasa tukipata wanawake ambao wanafanya vizuri kwenye madini na tukaweka kwenye spotlight katika hii conference, ni jambo kama mama alivyotufungulia milango ya fursa, hii pia itatufungulia milango ya fursa zaidi. Wanasema wanawake kukutana mambo makubwa yanafanyika. So we are Benevo for professionals. Asante TanTrade.
Kwa majina naitwa Diana Hare, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Benevo, na leo nina furaha sana kupokea mwaliko kutoka TanTrade. Kwa hakika wametupokea vizuri sana, pamoja na kwamba baada ya kupata mwito wao tulipata wasiwasi kidogo, tukajiuliza tumefanya kosa gani, lakini imekuwa ni njema ya baraka sana na imetufanya tuzalishe mambo mengi ambayo yanaweza yakawa ya msaada kwa taasisi ya Benevo kukuza uhusiano wetu na TanTrade, lakini pia na serikali. Na sisi leo tumefurahi sana kwa sababu tumeonyeshwa mwanga na kuona ni namna gani ambavyo sisi kama Benevo tunaweza tukawa na memorandum of understanding in the near future, hapo siku si nyingi, kwa ajili ya kufanya kazi kwa pamoja. Otherwise tumshukuru sana mkurugenzi wetu Mama Latifa, unafanya kazi nzuri, lakini pia hawa watu ambao unafanya nao kazi chini ni watu wa thamani sana. Leo tunajivunia kwamba wametupokea vizuri, wametupa maelekezo mazuri, na sisi kama Benevo tuko tayari kuyafata, na huu ni mwito wetu wote. Tunafahamu vijana wengi tunafanya vitu vingi, lakini kwa sababu tunakuwa hatuna taarifa sahihi ama hatujui wapi pa kwenda, basi ikiwa wewe ni kijana uko kwenye eneo la biashara, unataka kufanya mahusiano ya kibiashara nje ya nchi, basi usisite kuja TanTrade. Wako very friendly, wako jamani, sisi tumepokelewa vizuri. Karibuni sana TanTrade, karibuni sana Benevo. We are here kuhakikisha kwamba serikali yetu ya Tanzania na mahusiano katika nchi zingine yanafanya kazi vizuri, tukizingatia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana kufungua mipaka ya ndani na nje ya nchi ili tuweze kuwa na mahusiano mazuri na nchi zingine kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Asanteni sana.